Tahadhari dhidi ya ajali za radi imepewa kipaumbele mkoani Geita baada ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kuzielekeza taasisi za umma kuhakikisha zinaweka mifumo ya kuzuia madhara ya radi wakati wa mvua. Aidha, ameagiza uongozi wa shule ya sekondari Businda kuwapa wanafunzi mapumziko hadi Februari 3, 2025 kufuatia ajali ya radi iliyosababisha vifo vya wanafunzi 7. Shigela ametoa agizo hilo kufuatia tukio la kusikitisha la ajali ya radi iliyotokea shule ya sekondari Businda wilayani Bukombe na kusababisha vifo vya wanafunzi 7. Katika maelekezo yake, Shigela amesisitiza umuhimu wa kuweka mifumo madhubuti ya tahadhari ili kuepusha vifo visivyo vya lazima vinavyoweza kuepukika kutokana na ajali za radi. Sanjari na agizo hilo, pia ametembelea hospitali ya San Pio Bukombe kuwajulia hali wanafunzi waliojeruhiwa katika ajali hiyo. Pia ametembelea familia zilizofiwa na kuwapa pole kwa msiba huo mzito. Kwa mujibu wa taarifa kutoka hospitalini, majeruhi 73 kati ya 82 waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Bukombe na San Pio wameruhusiwa kurejea nyumbani. Hata hivyo, wanafunzi 9 waliobaki hospitalini wanaendelea kupata huduma za matibabu na hali zao zinaendelea kuimarika. Tukio hili limeacha alama ya huzuni kwa jamii ya Businda na mkoa mzima wa Geita, huku likiwa kumbusho la muhimu kwa kuimarisha tahadhari dhidi ya madhara ya radi. Serikali na wadau mbalimbali wanahimizwa kushirikiana kuhakikisha mifumo bora ya kinga inayowekwa ili kulinda maisha ya wanafunzi, wananchi wakati wa msimu wa mvua. Hii ni News Update Media.
Sisi kwenye mkoa wetu wa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo bado ina mvua nyingi ambayo inaweza ikaambatana na radi. Sasa tusingependa matatizo kama yaendelee kutokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo gharama za kuweka hiyo mifumo sio kubwa, na kila wilaya kwa ushirikiano na shule husika au zahanati au kituo cha afya au hospitali wahakikishe wanatembelea majengo yote, washirikiane na wataalamu wa kuweka hizo installation za mifumo ya kuzuia radi, basi wahakikishe kwamba hiyo mifumo inawekwa ili majanga kama haya yasiweze kujitokeza kwa siku zinazokuja. Lakini vile vile tumepata fursa kutembelea familia ambazo zimepoteza wapendwa wetu. Tumeenda pale kuwapa pole na kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile salamu za pole kutoka kwa mbunge na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Na serikali tumekubaliana kimsingi chini ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wako hospitalini wanatibiwa na gharama hizo ambazo zitahusika kwenye matibabu hayo serikali itazibeba na kulipa gharama zote za hospitalini. Lakini vile vile tumekubaliana na tumeshapokea maelekezo ya rais wetu kuhakikisha kwamba wale wapendwa ambao wamepoteza ndugu zao, watoto wetu wametangulia mbele za haki, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na timu yake ya wilaya ziongee na familia juu ya utaratibu wa mazishi ambazo familia zitakuwa zinautaka.
Waliodhurika sana ni form 3 na form 1. Huku kote yani ilipita ikawa imenishtua, ndo nikawa nimedondoka chini. Kwa kweli sikujua kilichoendelea, maana ilivyopita tu mimi nilidondoka nikawa nimezimia. Nilipata tu mshtuko, nilivyoamka kifua na kichwa ndo vilikuwa vinanisumbua. Kwa sasa naendelea vizuri.
Wanafunzi walikuwa wanapiga kelele mle darasani, ndo nikawa mimi nimesimama kwenda mbele. Ile nimesimama nikashangaa kama kuna moto yani umekuja na harufu kama ya baruti imewaka humo ndani. Kumwangalia nilikuwa nimekaa naye ameungua shingoni na tumboni, na mwingine tena pembeni yake alikuwa ameungua na yeye, shati limechanika. Mimi nikawa nasikia kizunguzungu kikali na masikioni nakuwa nasikia sauti za ajabu.
Tulikuwa tupo tuna kikao kwa mkuu wa shule. Kwa bahati mbaya watoto wakawa wamepigwa radi kwenye madarasa mawili ya form 3D na form 3E. Basi kuna mwalimu akaja kutupa taarifa pale ofisini kwamba kuna watoto wamepigwa radi, na sisi tukakimbia kuja kuona hilo tukio, tukakuta watoto kweli wana hali mbaya sana. Tukajaribu namna ya kuwasaidia, tukapiga simu hospitali ya wilaya, hospitali ya Maganzo. Kwa bahati nzuri walikuja kwa wakati wakatusaidia.